Ni siku mbili tangu taifa lipate taarifa za msiba wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli, na kiukweli kila eneo watu wamekuwa wakihuzunika, imekuwa ni simanzi sana, imekuwa ni huzuni kwa raia wote wa Tanzania. Sasa nimekuja Bagamoyo pia kuzungumza na wananchi katika wilaya hii kuona wao pia wana mzungumziaje Mheshimiwa Rais hasa alivyokuwa katika nafasi ya uongozi kuwatumikia wananchi wake. Kwa hiyo hapa niko Bagamoyo na nimekuja huku maeneo ya baharini ambapo pia kuna raia mbalimbali ambao wanafanya biashara ya kuuza samaki, lakini pia wako wavuvi huku na watu mbalimbali. Kubwa kabisa, endelea kubaki na sisi tu mwanzo mpaka mwisho kufuatilia taarifa zetu. Yeah. Okay, mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naitwa nani?
Naitwa Ziada.
Labda ningependa kufahamu hapa unafanya biashara gani hasa?
Samaki.
Unauza? Sawa, kwanza pole kwa msiba.
Nishapoa.
Tunaelewa ni msiba mkubwa wa taifa na kila mmoja umemgusa kwa namna yake, si ndio?
Ndio.
Nataka nifahamu kwanza, kwa upande wako taarifa hizi za msiba za mheshimiwa ulizipata ukiwa wapi?
Nipo nyumbani. Naelekea kazini kwangu kuuza samaki. Na umenigusa sana, umeniuma sana. Nashukuru kwa hilo.
Lakini kwa uongozi ambao mheshimiwa ametawala kwa kipindi chake mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua, unamzungumziaje na uongozi wake kwa ujumla unauzungumziaje?
Nazungumza yani alikuwa ni vizuri sana. Ajaribu chochote. Nashukuru sana kwa hilo.
Okay. Sawa. Na shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama, kwema.
Kwema tu. Mimi naitwa Maua Abdalla.
Unaitwa nani? Pole kwa msiba.
Asante sote.
Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi mchuuzi wa samaki nachukua naenda kupeleka mikoani huko.
Nataka nifahamu kwa upande wako kipindi ambacho mheshimiwa pengine ametawala kuanzia ameanza kuwa rais kutuongoza kwenye taifa hili mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua, unamzungumziaje? Kwako alikuwa ni kiongozi wa aina gani?
Alikuwa ni mwongozi mzuri, kwa hiyo tunashukuru kaboresha Tanzania yetu. Ilikuwa ni vizuri tu. Shukuru.
Lakini pia ningependa kujua kwa mara ya kwanza wewe taarifa ulizipata ukiwa wapi na
Mikoani.
okay. Ilikuwa ni saa ngapi?
Nilipata habari asubuhi.
Labda ulipigiwa simu au tu ulisikia kwenye vyombo?
Hadi tu nilifungua redio nikawa nasikia taarifa habari na kujiandaa kwenye mishemishe zangu.
Labda cha mwisho, neno moja kwa Watanzania wenzako hasa kwenye kipindi hiki kigumu, unawaambia nini?
Inabidi tujipe pole kwa wote na majonzi makubwa, masikitiko. Tumkumbuke sana, tumwenzi marehemu wetu au kiongozi wetu.
Asante.
Asante na wewe.
Anko vipi?
Fresh, mambo hivi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Ali Hamadi.
Kwanza pole sana kwa msiba.
Sote pia.
Yani, ni msiba wa taifa, kila mmoja umemgusa kwa nafasi yake.
Ndio.
Sawa. Nataka uniambie kitu kimoja kwa upande wako. Tunaelewa mheshimiwa kuna mengi ameyafanya tangu ameanza kutawala mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua. Kama raia unaweza kumzungumzia jina yapi pengine unayakumbuka ambayo mheshimiwa makubwa ameyatenda?
Mheshimiwa ametenda mambo mengi sana tukiwa utawala wake mpaka watu tumemchukua, na kila mtu karidhika na uongozi wake aliokuwa nao, na mpaka amefariki dunia. Kwa kweli kila mtu anasikitika kwa sababu alikuwa ni mtetezi wa wanyonge.
Yeah, kwa sababu hapo kwa wanyonge nimeona watu wengi wakizungumza hilo, hata wamachinga vile vile amegusa watu wa kawaida sana.
Ndio, ni hakika, kwa sababu watu walikuwa katika watu waliodhulumiwa, yeye ndo alikuwa ni mtetezi wao. Pia kuna watu walikuwa katika hali ngumu sana, pia yeye ndo akawasaidia. Kwa hiyo kweli kila mtu karidhika na kila mtu msiba umemgusa kwa vile anavyoona, lakini ni mipango ya Mungu, hakuna jinsi ya kufanya. Mungu ndo kaamua hivyo.
Na kuna wengine wa taarifa walipata baada ya kupigwa simu na ndugu zao, wengine walisikia kwenye radio, wengine kwenye television. Kwa upande wako taarifa ulipata kupitia chombo gani?
Chombo cha habari, nilikuwa baharini, tukafungua BBC ndio tukapata taarifa kwenye BBC siku ya Alhamisi ile asubuhi.
Sawa. Ni huzuni kwa taifa Kila mtu yupo katika hali ngumu sana. Kwa nafasi yako pengine una kipi cha kuambia ndugu zako wa Tanzania hasa kwenye wakati huu mgumu?
Cha kuambia ni kwamba tuvumilie, ni kazi ya Mungu, kwa sababu hatuna budi, ila tumtakie safari njema, kwa sababu sisi tuko nyuma yake tunafuatia. Huu ni mlango kila mtu atapita.
Sawa.
Nashukuru sana.
Asante.
Mungu awabariki. Asante.
Kaka, habari?
Habari nzuri, mambo vipi?
Safi, naitwa nani?
Naitwa Kabwe aka jina langu la bichi.
Sawa, pole sana kwa msiba.
Bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mbele yake nyuma yetu, lakini najua kama tumepoteza kifaa kimoja ambacho tumekikubali wananchi.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako wewe ningependa kujua shughuli zako huku ni zipi hasa?
Mimi shughuli zangu bwana ni kama hizi, nauza samaki, natengeneza samaki, ndio shughuli zangu sana kubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa kipindi ambacho mheshimiwa ametuongoza kwa nafasi yako, unamzungumziaje na alikuwa ni kiongozi wa aina gani?
Mheshimiwa bwana, kwa upande wangu mimi nilimpenda sana. Sema Mwenyezi Mungu ndo amempenda zaidi kuliko hata mimi. Lakini nina imani kwamba kimeondoka kifaa. Yeah. Yaani hata mimi mwenyewe hapa nilipo natengeneza samaki lakini nina huzuni.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni kiongozi wa aina gani kwako?
Kwangu alikuwa kiongozi kama ni Mheshimiwa Rais. Yeah.
Okay. Ni yapi pengine unayakumbuka ambayo pengine ameyafanya kwa Watanzania, lakini pia hata kwa upande wako unaona kabisa mheshimiwa ni makubwa ametenda?
Mimi kwa upande wangu bwana, kwanza nilifurahi sana kwa siku za nyuma wakati marehemu yuko hai. Yaani kwanza katutengenezea mfumo, kwanza dharau zilikuwa zimepungua, maana ilikuwa wenzetu wako juu, sisi tuko chini. Kwa hiyo ilikuwa heshima hakuna. Lakini mheshimiwa kaeka mpaka sasa hivi heshima ipo kwa kila mtu. Mdogo hamdharau mkubwa na mkubwa hamdharau mdogo.
Sawa sawa. Na kwa upande wako taarifa za msiba ulipata ukiwa wapi na ilikuwa ni saa ngapi?
Bwana, mimi taarifa nimekuja kuzisikia jana saa 4 asubuhi ndio nimekuja kupata taarifa hizo, lakini nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Nimeamka asubuhi ndo nasikia watu mtaani wanasema bwana mheshimiwa ametutoka, ametutoka. Kwa kweli hata mimi mwenyewe kwanza nilishikwa na butwaa kwa sababu sikusikia hata kuumwa, baba angegongwa hata na gari au angepata ajali aina yote. Ndio hilo, yani nilikuwa nasikitika sana.
Basi bwana Kabwe, pole sana.
Nashukuru bwana ndugu yangu, nashukuru sana.
Kazi njema.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na mweke pema mheshimiwa.
Amina. Ango, shikamoo.
Marhaba.
Naitwa nani?
Naitwa Ahmad Mansuri Ali.
Pole sana kwa msiba.
Tumeshapoa kwa sababu ndio fikira za binadamu na ndio fikira za mwanadamu na ndivyo mwanadamu anavyotakiwa afanye hivyo. Unapotokea tatizo lolote katika la msiba au la lote ile la jamii la nini, inatakiwa kwanza tushukuru Mungu. Na tukishashukuru Mungu tumtegemee Mungu kwamba atatuondoshea au atatuepushia na haya. Sisi tunashukuru Mungu kwa msiba uliotokea na tunaupokea vizuri, kwa sababu ni jambo ambalo Mungu kashaliandika liwe litokee, basi litatokea. Na kama alikuwa hajaandika Mungu lisitokee, lisengetokea. Tungekuwa bado naye mheshimiwa, tunafanya naye kazi kama alivyopangwa ni Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwa hapo na alivyoanza na kazi zake. Lakini Mwenyezi Mungu ameshakuchukua ni roho yake, ni kitu ambacho amekiumba yeye kile. Hatuna jinsi ya kufanya, ila mwenyewe ndivyo alivyopangilia. Kama mja wangu huyo kashafika muda wake tena wa kuchukua amana yake. Ndio.
Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni rais wa aina gani kwako?
Kwangu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni rais wa mambo yote yanayotokea katika nchi kutekelezwa na kufanya. Na alikuwa anafanya kwa ule ueledi wake ambao kwa anaufahamu na anaujua. Kwanza alikuwa anafanya jambo hili kwa watu wote. Hakufanya kwamba nusu tu niwatendee hiki, nusu niwafanya hili. Alikuwa hafanyi hivyo. Hakuwa na ubaguzi. Na amefanya kwa kile alikuwa anakifahamu na alikuwa anakijua kwamba hata marais wenzake walikuwa wanaweza kufanya hivi, lakini hawakufanya, yeye kaja kufanya. Kwa sababu ametengeneza mambo mengi tu hasa ya mazingira ya nchi, kwa sababu walivyofanya wenzake ni vitu tofauti. Na mwanadamu kwanza hafanyi mema yote katika dunia au katika nchi au katika popote pale, lakini kikubwa na kusudia kukifanya ni yale mazuri ambayo anayajua. Na hiki ndio alikuwa anakifanya yeye, alikuwa anafanya yale mazuri aliyokuwa anayajua, kwa sababu mwanadamu sio mkamilifu, ila Mungu pekee ndiye mkamilifu. Waweza ukasema mimi nafanya hili, lakini kumbe yule unalofanya kwako ni zuri au kwa wengine ni zuri, lakini wengine pia wanaliona ni baya kabisa, lakini kwa sababu hawajui kama yule kafanya vile kwa sababu gani. Lakini Mheshimiwa alikuwa amefanya mazuri na ameendelea. Mimi taarifa za msiba kweli nilikuja kulipata nishangia ndani ya chombo naenda zangu baharini, ndio nikuja nikapiga simu, ilikuwa ni muda kama saa 10 ile. Nishangia chombo hiki hiki, nishafika kule ndio napiga simu naambiwa bwana kuna taarifa. Taarifa gani? Ya mheshimiwa kama kafa. Nikasema kama kafa kwa dhaa Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Nikaanza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Habari yako ndugu yangu?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Hamis Juma.
Hamisi, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Ni msiba wa taifa.
Msiba taifa kweli.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Kwa upande wako kama raia na kwa nafasi yako, mheshimiwa ametuongoza kwa muhula wa kwanza, tunaona ameingia muhula wa pili, lakini ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa kipindi ambacho ametuongoza chote hicho, unaweza kumzungumziaje?
Ndio.
Uongozi wake kwako ulikuwaje?
Kwanza baada sina budi kumshukuru Mungu kama kazi yake Mola hiyo haina makosa wewe. Kwa pili, kitu anachokifanya kwa sisi raia wake, kwanza ameondoa mambo mingi sana ambayo ilikuwa anatukabili wa Tanzania, changamoto nyingi. Ushafahamu? Changamoto kama vile mambo yalikuwa rushwa zimezidi sana, lakini kuja yeye kazi nini kazipunguzisha sana kwa hali ya chini. Sasa hivi zimekuwa ipo, lakini imekuwa yani zimekuwa ndogo sana. Na vitu vingine kuhusu sekta ya michezo pia, kwa upande wetu sana michezo pia kaimarisha, kawapa wachezaji kule Dodoma viwanja vya kujengea, kaimarisha vizuri tu. Hata kuna wengine wachezaji wa zamani ambao walikuwa hawajapewa pia kawasaidia vizuri tu.
Okay. Na biashara ya samaki ikoje kipindi ambacho alikuwa anatuongoza?
Biashara samaki ilikuwa ipo, lakini kwa upande kaimarisha sana, kwa sababu kuna nyavu ilikuwa zinaharibu humu, kazikataza. Sasa hivi tunavua samaki wakubwa tu tofauti na zamani. Hivyo tu. Na dagaa sasa hivi limepanda alhamdulillah, napata riziki yetu nzuri, tukatumarisha vizuri tu sisi wavuvi.
Okay. Sawa, naelewa sasa hivi ni simanzi kwa Watanzania wengi bara na visiwani. Unawaambia nini hasa kwenye wakati huu mgumu?
Naambia kwanza hakuna binadamu asokasoro. Tumwangalie yeye katika mema na mabaya, yepi anafanya mazuri. Kwa mtu yoyote tu, Mtanzania yoyote tu anakuwa hana chuki yani binafsi, atasema tu bana yule ana mengi mazuri. Hayo mabaya yake anafanya tumuombe Mungu amsamehe, mazuri yake anafanya anatupa Tanzania tuendeleze.
Basi bwana, asante sana.
Asante sana.